Mtazamaji wa Global TV, hii ni kona ya mtaa ambapo leo tumekuja mtaa wa Pemba, kata ya Ndugumbi, kwenye wilaya ya Kinondoni, ambapo limetokea tukio la kusikitisha pale ambapo mvua inanyesha, wewe unakimbia au unajifunika au unakimbilia ndani kujificha kwa ajili ya hiyo mvua. Nitakapokuambia hivi sasa kuna wananchi wanalala nje takriban siku 7 mfululizo, na mvua ni ya kwao, jua ni la kwao, baada ya kuvamiwa na kuvunjwa kwa nyumba zao mbili kwenye mtaa huo. Nini kimetokea? Nini chanzo cha kuvunjwa kwa nyumba hizo? Kaa na mimi kuweza kufahamu kila kitu na wanaishiji wananchi hawa. Mimi ni Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Rafael. Ndio nakupeleka kwenye tukio zima la kusikitisha namna hii. Kwanza mama, ningependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Jina langu Jamila Tamimu.
Nini kimetokea hapa?
Tumetokea hapa, tumekuja kuvamiwa na mabloka na mapolisi, wanasema kwamba sisi hatuna haki ya kuishi hapa. Wamekuja siku walivyofika ilikuwa siku ya tarehe 11. Kufika tu hawana kibali, hawana nini, wameingia ndani polisi nao mabloka wamefanya uhalifu kama mnaouona. Mimi hapa kwenye nyumba hii na mwaka wa 39. Tumejenga mwaka 87 hapa. Ili eneo ni squatter area. Hamna, yeye huyo mwenzetu anadai hapa ni kitalu namba 1038 ambayo ni wanasema plot. Na hapa sio plot. Bwana ardhi wa wilaya waje wapime waangalie eneo hili kweli ni kitalu 1038 eka 2.5. Eneo hili leo la kwetu sisi ni eka 2.5, mpaka anakuja kutuonea sisi. Kila siku anatufanyia usumbufu wa kututoa. Hapa sio eka 2.5. Hapa ni makazi holela, hapajapimwa. Sasa yeye anachukulia kigezo kwamba hapa ni amepimiwa hiyo kitalu namba 130 1038 plot yake. Hapa hamna plot. Sasa kinachotuuma sisi, safari amekuja na kigezo kingine, ametuondolea mpaka mabati. Siku ya tarehe 11 hapa sisi ilipotokea hilo tukio, mvua imenyesha, tumelala nje, tumenyeshewa na mvua, watoto wa shule hawajaenda shule. Vyombo kama mnavyoona, sina kitanda, sina godoro, sina nini, na mabati yametolewa. Unaambiwa kama mabati yametolewa, mtu akikwambia ingia ndani, ingia ndani nikafanye nini? Nikakae. Ukiwa nje kama ndani, ukiwa ndani kama nje. Sasa mimi nifanye nini? Sasa hapa nilipo naomba watu, jamii yote iniangalie mimi, serikali iniangalie mimi. Ninachoomba mimi msaada kwa sheria nisaidiwe, kwa sababu sina uwezo. Sina hela kumpa advocate mimi. Nimeshaishiwa. Hapa sijui nakula nini. Niko nje, jua langu, kila kitu changu. Kibaya zaidi, jana amekuja mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya kaja, hana alichokiongea. Zija kusema vunjeni makufuri muingie ndani. Tukamuuliza, tunaingia ndani, nje kama ndani, unatusaidiaje? Akaondoka. Leo kama leo watu wameenda, mkuu wa wilaya hayupo. Sisi tunaendelea kuteseka. Mimi hapa nitapata wapi hela kurudishia mabati? Na mabati yamechakachika chaka chaka chaka. Nitapandisha bati gani, nitaacha bati gani? Kwa hiyo mimi niko uchi. Namuomba mama, mwanamke mwenzangu aniangalie. Mimi ndio jukumu zangu na familia yangu. Nateseka kama niko Burundi au niko Kongo. Haya maisha gani? Nateseka kama niko Kongo. Bora ningekuwa mkimbizi ningejua moja. Mateso haya mpaka lini? Naomba wanisaidie mwananchi mwenzao. Mama Samia ulipo, naomba usikie kilio changu mimi mwanamke mwenzio. Maisha gani ninayoishi? Nina umri wa miaka 61 mimi. Sina mume, sina nani, sina nani. Atanisaidia nani? Mapesa tu yamejaa hapa.
Na jinsi ambavyo walikuja kuvunja, walisema wamepewa mamlaka na nani kwa maana ya kuvunja, walionyesha vibali.
Huyo mwanasheria wa wilayani Kafoji, mkuu wa wilaya anasema mimi sijasaini hizo karatasi mje kufanyiwa chochote. Ila amesafiri atarudi, lakini hamna amri waliopewa kuja kutufanyia hivyo sisi. Sisi tunadhalilika tu. Mama kama mimi nalala nje hapa. Ndio hivyo.
Pole sana.
Poa.
Na nyumba yako ina wapangaji wangapi? Na wapangaji wanasemaje kutokana na tukio hili la kutolewa mabati kwenye nyumba yako?
Wapangaji hawana uwezo, naendelea kuishi nao hapa hapa. Tukirudi tunajibana bana. Hawawezi kuondoka kwa sababu hela yao nilishakula ya kodi, hawana hela nyingine ya kodi. Kwa maana hiyo nao tunakaa nao tunalala hapa, wanangu wanalala pale. Amekuja le hawa mablock, nawaambiaje baba, kwani unavunja kabati langu? Anasema tuna haraka. Ile kabati kafanya mwa manguo yakadondoka chini. Sasa Hizo ni dharau. Nikamuuliza wewe una mama kama mimi? Hata mimi niko kazini. Jamani, Tanzania gani hii jamani? Tuoneni huruma wanyonge. Mbona zamani hakukuwa na mambo kama haya? Mama, angalia nchi yako inapotea.
Na wakati wanavunja, mwenyekiti wa serikali ya mtaa alisemaje kuhusiana na tukio hilo?
Mtendaji ndio kaja nao mkono kwa mkono, mtendaji wa mtaa Kagera Mikoroshini. Lakini mwenyekiti hakutaka kuja. Akasema mimi siwezi kuja zoezi kama hilo. Mwenyekiti hakuja.
Nimesikia kwa baadhi ya watu kwamba eneo hili lina kesi mahakamani. Je, kesi ilikuwa imekwisha?
Kesi bado haijaisha. Kesi inasimama tena tarehe 26 mwezi huu wa 3. Na mheshimiwa Jaji Philip alimwambiaje msifanye kitu chochote hapo mpaka kesi itakapokwisha. Lakini mwenzetu ni mkaidi. Amechukua hukumu ya mwaka 92 ambayo yeye walishtakiana na Said Rashid 92. Hukumu imetoka 92, hiyo kesi imeanza 88. Ndio amechukua hiyo hukumu, anasema hiyo ndio hukumu ilitoa mwanzo, ndio hiyo hiyo. Ndio kaja nayo hiyo hiyo kafoji foji, katafuta pesa kawapa watu wenye kufanyia vitu kama hivyo. Lakini sisi kesi bado iko mahakamani. Hata Alhamisi watu walienda mahakamani, yule mwenzetu ana nyinyi mmekuja kufanya na sisi tumekuja kufuatilia kesi kwa sababu sisi ndio tunachukuliwa vitu vyetu. Hii kesi leo ni ya Said Rashid na mimi. Said Rashid ni baba ambaye ni marehemu, alikufaga, ndio alikuwa na eneo hili akauzia watu vipande vipande. Kwa hiyo kama kesi ya Said Rashid, kwa nini unawazuru hawa? Anamwambia mheshimiwa, mheshimiwa, mimi nimeshawatoa ndani na sitaki warudi, eneo ni la kwangu, watajua wenyewe kama Said Rashid nani. Lakini mimi mbona akaambiwa bwana Said Rashid ni marehemu, alishakufa, kuna kesi gani ya marehemu? Sasa mimi nimeshawatoa, najua ni nyumba ni ya Said Rashid, nimewatoa. Nyumba hiyo sasa hivi ni ya kwangu, na sasa hivi naenda kuchukua greda na nyanyua na kijiko nini kutoa mabati. Basi ndio maisha yetu.
Na ni hasara kiasi gani ambazo unazipata baada ya uvunjifu huu ambao unasema kwamba ulikuwa huna kibali wala kiongozi yoyote ambaye alikuja hapa kwa ajili ya kuweza kusema kwamba hii nyumba inatakiwa ivunjwe?
Sasa hivi mnaweza kuhesabu kufuatana na wapangaji zangu, mabati, kenji, kila kitu ni inaweza kufika hata milioni 30 au 20, kwa sababu mimi sina chochote, sina chochote unavyoniona. Wapangaji zangu walimkuta hayupo, kuna kijana mmoja wamevunja mlango na mguu, wameingia ndani, wamekuta simu ziko chaji, wamechukua. Wale mabloka ni wezi sana, kwa hiyo wamechukua vitu vingi, wamekuta watu hawapo, wamevunja mlango. Mimi nipo, wamenivunjia kabati langu. Sina kikubwa, lakini mimi ni mtu ambaye nina kikundi kinaitwa Black. Mimi ni mwenyekiti. Nimetoka kuchukua hela juzi juzi, nakuja kuangalia hela zangu nakuta hela zangu hamna, kama milioni 1. Mimi nilichukua milioni 2,500,000. Milioni 1 nzima haipo. Mimi nalipaje marejesho? Nalipaje? Mimi mtu mzima natoa wapi hela? Na sina mtu hata kunisaidia mimi.
Wito wako ni nini mama, kutokana na tukio hili ambalo limehuzunisha moyo wako, lakini pia linalokufanya ulale nje na sio ndani tena?
Wito wangu, naomba serikali iwe makini na watendaji wao. Kwa sababu nini? Mama anasimama vizuri, watendaji ndio wanaharibu. Wao watu wako nyuma yake. Na hili eneo tayari kuna mwekezaji anataka kulichukua aweke petrol station sijui kitu gani, ndio anampa pesa atukomeshe sisi. Hapa mtangazaji, ukiangalia ni nani? Kitalu namba kitalu sijui 1038 K 1038, eka 2.5 hii. Hapa na hapo na hapo kwake ni eka 2.5. Ni uongo, ni vitu ambavyo anavipanga yeye, kwa sababu yeye yuko juu ya sheria, sisi tuko chini ya sheria. Yeye anajivunia pesa na kuna mtu nyuma yake anamwezesha. Sasa sisi hatuna kutuwezesha. Maisha yangu mimi nasema yameshaharibika, sielewi niende wapi, nianzie wapi, nikakae wapi, na uzee nitaenda nyumba ya nani mimi?
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona mama huyu akiwa anahuzunika kutokana na tukio la kuvunjiwa nyumba yake na hajui wapi anapolala, analala nje na familia pamoja na wapangaji wake na mali zake kuharibika, na yote yanadaiwa kwamba kesi hii iko mahakamani na bado hukumu haijatoka, lakini huyu anayedaiwa kuja kuvunja na kuituma kampuni kwa ajili ya kuja kuvunja, yeye amechukua sheria mkononi. Endelea kukaa na sisi kuweza kufahamu kila kinachoendelea hapa.
Jina langu naitwa Anna Michael, mpangaji katika nyumba hii iliyovunjwa.
Siku ya tukio ambalo linavunjwa hii nyumba, wewe ulikuwa wapi? Hali ilikuwaje?
Mimi nilikuwa kibaruani, nikapigiwa simu nikaja nikakuta tayari chumbani kwangu kushavunjwa, TV imevunjwa, vitu vyangu vimevunjwa, kabati, nguo za watoto, baadhi ya pesa zangu. Sina nilichokitoa kwa kweli, kuanzia vitu vyangu vyote sina hata kimoja nilichoambua.
Vitu Uliza sababu za kuvunja, uliambiwa ni nini?
Sababu za kuvunja niliuliza, nikaambiwa huyu mzee wa nyuma amekuja kuvunja, amedai mali yake hii. Nikamwambia mbona anatusumbua mara ngapi hii sasa hivi, hii mara pili atuharibia. Mara kwanza alituharibia tukajitegemea wenyewe kununua vitu vyetu, hii tena mara pili tunapata wapi pesa sisi? Mbona anatudhalilisha namna hii? Kwa hiyo kilio changu mimi namuomba Mama Samia atusaidie. Atusaidie sisi wanawake wenzie, hatuna kwa kwenda, mvua yetu, jua yetu, watoto wakirudi shule tunapika nje, tunalala nje. Mama tuangalie, tuko katika wakati mgumu. Tunapoendea ni kipindi cha uchaguzi mama, tutaangalia uchaguzi, tutaangalia kuvunjiwa. Mama tuangalie kwa jicho la huruma, na huyu mama ni mjane. Hata saizi nikimdai pesa anapata wapi huyu mama ya kulipa mimi? Mama amwangalie huyu mama. Tunaumia, wananchi wake tunaumia.
Na wito wako ni nini sasa kutokana na tukio hili ambalo limetendeka na kusababisha kuharibika kwa vyombo vyako?
Wito wangu mimi naomba kwa viongozi wote wa juu wanaotuona katika TV, wataosikia katika maredio, tunaomba msaada waweze kutusaidia, kama kuja kutuwezekea kutupa chochote kitu. Na mama naye tunamuomba aangalie kwa kesi hii kwa jicho moja, aangalie wapi kuna wapi achukue hatua, wapi asichukue hatua. Mama aangalie kwa jicho moja. Mkoa wote jamani, tunawaomba viongozi wote.
Na hivi juzi mvua ilinyesha, hali ilikuweje wakati huo?
Tulikuwa nje na watoto, twende wapi? Watoto wameloa, nguo zimeloa, tunafanyaje? Tunaenda wapi? Tunakimbilia kwa nani? Hakuna kwa kukimbilia. Tunalala hapa babangu pale na watoto wote tunalala nao nje. Ukikucha asubuhi tunakusanya watoto wetu, kama mwenye kiguo chake anamvalisha anakwenda shule, kama hamna kiguo basi tunafanyaje?
Nini uliona
Niliona ndugu yangu anavyosajilika hivyo, kusema kweli kina masikitiko, sisi wote tunajisikia uchungu.
wakati wanakuja kuvunja mama? Uliona hali ya namna gani? Walikuja kwa nguvu ya kiasi gani?
Wamekuja kwa kasi ngumu sana.
Halo Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naam, kwema.
habari yako?
Nzuri za leo.
Safi kabisa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, mtangazaji wa Global TV.
Naam.
Nipo kwenye mtaa wako wa Pemba ambapo kuna sakata ambayo limeendelea la wananchi wako kung'olewa mabati na kuvunjiwa kwa nguvu. Sijui imefika mezani kwako hii taarifa?
Ndio. Taarifa ipo katika ofisi.
Naam.
Taarifa tunayo.
Clever vipi? Mbona uko nyumbani saa hizi? Au na wewe shamba limekushinda kama mimi eh?
Unafeli wapi Mashaka? Yaani hadi leo unategemea kilimo cha mvua rafiki yangu? Mimi hapa nilipo naweza kuona kila kitu kwenye shamba langu. Watumishi wazembe nawaona, nina mitambo ya kisasa ya umwagiliaji, nimeweza kuweka teknolojia za kisasa shambani na mambo mengi yanaendeshwa kwa mitambo tu. Ingekuwa hujamaliza pesa, ningekuambia unipe oda zako. Mashaka, acha ushamba. Ina maana kazi yote inayofanywa na serikali ya awamu ya sita wewe huoni? Hakuna kijiji cha Tanzania ambacho hakijafikiwa na nishati ya umeme. Yaani serikali ya awamu ya sita haina deni. Wewe jitahidi fanya maombi, lipia uletee umeme haraka mpaka shambani kwako. Mimi nayaweza yote haya kwa kuwa gharama za uendeshaji ni nafuu sana nikitumia nishati ya umeme. Utajanjaruka lini Mashaka wewe?
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.